Vile tunasonga mbele, tungetaka Wakenya 30 million, 40 million, 50 million, 55 million wapate hiyo kadi, na utasikia furaha ambayo itakuwa kila sehemu ya nchi ya Kenya kwa sababu ya kupunguziwa gharama ya matibabu na mizigo ya kufanya harambee. Kwa hivyo hiyo ni program moja tunasongesha mbio kama gari ya miraa. Isonge isisonge jameni? Isonge isisonge? Kwa hivyo unajua mimi ni jirani yenu, hata nikisema hiyo iko makosa. Si mimi ni jirani yenu? Kitui ni musie kati musie. Musie kati musie. Wangapi wanasema Kitui ni musie, Kitui ni musie, Kitui ni musie? Yeah, so tutaipeleka mbio. So mambo ya health. Jambo la nane ni mambo ya barabara zetu. Barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi haukuwa mzuri, lakini tumeanza kukwamua zile barabara. Kuna barabara moja ilianza wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na naibu wake akiwa William Ruto, ile ya kuunganisha Kibwezi Mutomo mpaka Kitui. Zilianza wakati Uhuru alikuwa rais na William Ruto alikuwa deputy. Wakati William Ruto amekuwa rais, amekuta iko karibu kukamilika 225 kilometers. Lakini kulikuwa na shida, kuna watu wetu waliathiriwa na hiyo barabara, mashamba yao, ardhi yao ikaathiriwa, hawakuwa wamelipwa. Last month rais ameamrisha milioni 800 ipeanwe kwa National Land Commission, watu wote ambao waliathiriwa na hiyo ujenzi wa hiyo barabara walipwe fidia hapa Kitui. Ni kazi si kazi jameni? Ni kazi si kazi? Vile vile hiyo barabara kuna connections kidogo kidogo ilikuwa imebaki. Iko sehemu kidogo kidogo tumetafuta ambao tutajenga barabara kwa siku Miwani, lakini pia kuna barabara mpya ambayo tumetangaza, mheshimiwa amesema, si namna hiyo? Si barabara imetangazwa nafikiri 1 or 2 weeks ago, kuna ingine hata imetangazwa jana. Barabara ni nyingi hapa Kitui, lakini kwa hapa iko barabara ya Mutomo kwenda Mutha. Na nataka niwahakikishie ya kwamba ikifika Mutha itasonga mpaka Ikutha, ndio iunganishe Ikutha, Mutha, Mutomo iende mpaka kwa Vonza, ama namna gani jameni? Kwa hivyo hizo barabara sasa tumepata pesa kidogo ya kuzijenga, and in the next you'll see a lot of work happening around here because the economy now has begun stabilizing. We have some resources on road construction. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana, tunaendelea kukazana na mambo ya kupeleka Kenya mbele, na mimi nataka niseme leo, kwa sababu leo ni siku ya bajeti. Si leo bajeti itasomwa? Ni vizuri tuambie wananchi ya kwamba katika bajeti ya mwaka huu hatujaweka ushuru mpya anywhere. There is no new taxation. Hakuna kitu imeongezeka. Vile ilikuwa ndio itakuwa. We are not adding any new taxes. Number 2, kwa hiyo budget we are sealing loopholes for corruption, tax evasion, where many people who earn a lot of money don't pay tax and they end up punishing very few people who are honest enough to pay their taxes. Kwa hivyo hiyo budget ni ya kuhakikisha kwamba hakuna ushuru mpya, hakuna nyongeza ya ushuru, na vile vile wale ambao wanakwepa kwepa na kupiga kona, wale wa matajiri hawalipi ushuru, tutawalazimisha walipe ushuru. Na ya mwisho kwa hiyo budget, mimi nataka niwahakikishie kwamba pesa nyingi ya serikali, saa ingine tunapata ripoti za Auditor General, za Controller of Budget, Tumeona kazi ya EACC. Kuna watu katika serikali ambao wanaiba pesa ya umma. And we want to make sure that we hold everyone accountable so that public money is not stolen. The money we collect should be for building roads, hospitals, for putting electricity in our homes, for building markets. Na hiyo mambo matatu ikifanyika, hakuna nyongeza ya ushuru mpya, wale hawalipi waanze kulipa, na tunyoroshane na wale wanaiba pesa ya umma ndio wakose wawache kuiba pesa ya umma. Kenya itakuwa na pesa nzuri mwaka huu, mwaka ujao, kuwajengea masoko, kuwawekea stima, kuwajengea barabara. We have enough resources if we manage those resources well, and we must face corruption from whatever corner it comes. We must say no to corruption and have a corrupt-free country. Niendelee nisiendelee jameni? Sio ndio maneno ya serikali hiyo? Kwa hivyo leo nimekuja hapa kuwaambia mambo ya wananchi ndio inatusumbua. Na ndio unaona wale wanataka kutuingiza katika siasa za mapema, tumewaambia we do not have time. We are not available. We are people on a mission. That mission is time bound. We cannot afford to waste a day, a minute, a second. We have to account for each and every day. Kwa sababu pale mbele iko mtihani. Si iko mtihani 2027 jameni? Si mambo yote nimesema kama hakuna, si sisi tutakuwa tumeanguka mtihani. Sasa mimi ukiniangalia hivyo nakaa mtu ya kuanguka mtihani? Hebu niangalie vizuri, nakaa mtu ya kuangalia wa kuanguka kweli? Mimi nakaa wa kuanguka ama wa kupita jameni? Na Rais William Ruto si ni wa kupita? Kwa hivyo tunakazana, ndio hatutaki ku waste time na watu wako na siasa hapa ya upumbavu, siasa ya ukabila. Sasa hii kabila itakupeleka wapi? Nyinyi mnajua mimi ni jirani yenu. Wacha niwaambie ukweli. Unajua jirani anaweza ambia wewe ukweli na hakuna kitu utafanya. Kwa sababu sisi sehemu hii Wakamba wengi hata hawaishi Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine wako Lamu. Niliwakuta huko Poromoko huko na huko Lamu na Mpeketoni. Niguoka natibu. Wengine wako Taveta, wengine wako Hola, wengine wako Garissa, wengine wako Eldoret. Sasa mkiletewa upuzi wa kutenganisha watu kwa kikabila, si wale watu yetu ambao wanaishi mbali, si watapata matatizo kuishi na watu majirani ya kwao wale wako nao kule, kwa sababu mahali Mkenya hapo hapo ndio nyumbani kwao. Wale Wakamba wako Taveta, huko ndio kwao. Wale wako Lamu, huko ndio kwao. Wale wako Garissa, huko ndio kwao. So mungetaka umoja wa taifa ama mnataka ukabila?
Umoja wa taifa.
Tunataka taifa iwe tuwe na umoja. Kwa hivyo let us protect the unity of our country. Let us pray that our country remains united, na siasa isikuwe ni uadui. Hakuna uadui kwa siasa. Siasa kila mtu anauza sera yake, anasema huyu amejenga hospitali 20, mimi nitajenga 30. Mwingine anasema huyu anajenga hospitali, shule 100, nitajenga shule 200. Mashindano tu ya sera. Mwenye anapata anashukuru Mungu, anakuwa kiongozi wa kila mtu. Mwenye anakosa pia anangojea labda Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kana tego jameni. Hakuna uadui. There is no problem. Ndio unaona sisi tuko relax, hatuna stress. Naona watu wengine huko wako na stress na kisirani. Kisirani kubwa na hasira na stress. Mtu wako na kisirani inatoka hapa inafika Cape Town. Iko, there is no problem. Siku ya kampeni ikifika, mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye hatapata angojee. Hata yeye ashukuru Mungu angojee, atapata siku ingine. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Yes. And please, mkiona our brother Stephen Kalonzo, mimi naheshimu Kalonzo sana. Mimi umesikia nimetusi Kalonzo? Umesikia nimemdharau hata siku moja? Umesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja?
Kwa sababu ni mtu mzuri, lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea kumpotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni wakili kama mimi, ni mtu muungwana. Lakini sasa ile group ako naye hapo, uko wakora hapo, wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani. Hapana. So lakini nitamtafuta, ni ndugu yangu, nitamtafuta namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ama mwasi hata nimtafute, nimtafute. Wangapi wanasema nitafutane na Steve Kalonzo Musyoka? Basi hiyo ni mzuri, hiyo inatosha. Sasa kuna watu hapa Game Reserve ya Kitui South, wengine ni watu ya hapa, wengine wanatoka kaunti jirani ya Tana River. Tumesema kila mtu atoke kwa hiyo game reserve. Hata kama wewe ni mtu yetu hapo unachoma makaa, get out. Wewe ambao unafuga ng'ombe hapo na kuleta insecurity, get out. Watoke wasitoke jameni? Watoke wasitoke? Kwa hivyo mimi mheshimiwa ameniambia kuna vile rais alikuwa amesema, mimi naenda kutekeleza hiyo amri, naenda kutafutana na KWS na vikosi vyote vya usalama, watu watoke kwa game park, kwa game reserve ya Kitui South ili usalama uimarike katika sehemu hii yetu. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana, nawashukuru sana. Wacha niwaambie, wakati ninakuja hapa nilipigia mdosi yangu simu rais, nikamweleza naenda kuona watu yake ya Kitui South, akaniambia niwasalamie. Nimepokea salamu ya rais jameni. Ya pili akaniambia niwaambie Mashujaa Day itafanyiwa hapa Kitui Town. Mnamkaribisha? Mnamkaribisha? Ya tatu akaniambia kwa sababu Mashujaa Day inafanywa Kitui Town, ameagiza ile kiwanja ya ndege ya Ithookwe ifanyiwe ukarabati ikiwe kiwanja mzuri ya ndege. Ile kiwanja ya mpira, ile stadium ya Ithookwe vile vile rais ameagiza itengenezwe ikiwe stadium ya kimataifa before Mashujaa Day. Before we are investing 700 million on Ithookwe Stadium and another 150 million on Ithookwe Airstrip. Na amesema ataongeza pesa ingine ya kutengeneza lami za Kitui Town ikae kama city, ndio wageni wakikuja Mashujaa wajue Kitui ni city. Na rais amesema that work starts immediately because it must be done before Mashujaa. Hata adverts zimefanywa, makontrakta wengine wameanza kutumwa kule. So mnakaribisha rais siku ya Mashujaa? Akuje asikuje? Wangapi wanasema Rais Ruto akuje siku ya Mashujaa? Ya mwisho akaniambia kwa sababu nyinyi ni watu yake, wale wengi mlimpigia kura na anasema asante. Wale hawakumpigia siku ile ingine anasema asante kwa sababu mtampigia next time. Eh? Si nimesikia mmesema two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term? Sasa rais ameniambia kwa sababu nyinyi ni watu wake, wale walimpigia siku ile na wale watapiga siku hiyo ingine. Si nyinyi nyote ndio mko hapa? Wengine walipiga siku ile na watapiga tena, na kuna wengine hawakupiga siku ile watapiga hapo mbele, tukimaliza hii soko ya barabara na stima na masoko, si namna hiyo? Sasa amenituma kwa hii vikundi, na salamu yake si salamu ya mdomo, ni salamu tu, ni salamu ya kusimama na wananchi. Rais asimame na sisi, asimame na sisi, asimame na mama mboga na hivi kundi ingine iko hapa yote. Kwa hivyo amenituma nitangaze, nisitangaze, niseme, nisiseme, niseme, nisiseme. Kwani mnajua ni ngapi? Kwani ni 30,000 ama ni ngapi? Ni 50,000? Ni 100 ama ni 200? 500,000? Aongeze ifike 600, aongeze.
Ifike 820. Aongeze kabisa. Ala, hamna mchezo. Mpaka ifike 900. Ifike milioni. Aongeze bado. Kwa nini? Sio inatosha jameni? 1.2, 1.3, 1.4. Rais amenituma na shilingi milioni 3 kwa vikundi vyetu vya hapa. Wangapi wanasema rais abarikiwe jameni, rais abarikiwe. Hiyo pesa tunaacha hapa, mheshimiwa atawaambia vile mtapanga vikundi vyenu mpaka kila kikundi ipate kitu support, na isipotosha mkuje mniambie nitaongeza. Si namna hiyo? Lakini saa hii mnataka pia mimi nitoe? Ama ningojee kwanza nione kama itatosha? Lazima nitoe. Why? Ati number 2. Wengine anasema number 2. Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu nimeongea vizuri mtanisamea. Hiyo speech haina msamaha. Ya pili nilikuwa nafikiri kwa sababu mimi ni msie. Amuta ama mtu akujangi nyumbani mikono mitupu. So nitoe kwa sababu niko nyumbani. Nitoe nisitoe jameni? Nichange nisichange? Wangapi wanasema deputy president hata yeye atoe? Sasa lakini ujue yangu itakuwa kidogo kwa sababu sio ya kama ya rais. Si namna hiyo? Elfu kama ngapi? 200 hivi. 300, 400, 500. Niongeze ifike 600, 605, 670 mpaka ifike 900, 1 million. 1 million and point two, point two five, point two six. Hata mimi nimewaletea shilingi milioni 2. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo pesa iko hapa. Ama namna gani? Wacha sasa, kuna viongozi walikuwa hawajaongea. Si wale waliongea walitoa pesa? Wale hawakusalamia hawakutoa pesa. Wacha wale hawakusalamia wasalamie dakika 2 na watoe pesa, tufunge mkutano. Huyu Rachel alitoa pesa? Rachel Kaki alitoa pesa? Lakini tumsamee. Tumsamee. Hata yeye achange. Na vile nimempigia debe jameni. Wangapi wanasema Rachel Kaki hata yeye achange, achange, achange? Rachel, raia wamesema uchange, alafu tuendelee na hao wengine.